Shalom mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, na faraja kubwa unanitazama popote ulipo duniani, kwamba hema la Bwana hivi sasa Gombo Maranatha Church kama unavyoweza kuona tayari mchakato wa kulitengeneza umeshaanza na tayari hatua ya awali kama unavyoweza kuona imeshaanza. Nikwambie kwamba Mungu wa kweli anatenda na anafanya kila panapoitwa leo, na hii ndiyo sababu ambayo tunajivunia huyu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatubariki na kutuwezesha, ambaye anatupa kila tunachokihitaji, sio kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, ila ni kwa neema yake pekee. Anazidi kutubariki na kutuinua. Tayari hema la Bwana wetu Yesu Kristo imeshaanza kwa hatua ya awali ya ujenzi, na Mungu anazidi kubarikiwa na kuonekana. Kama unavyoweza kuona ujenzi ndio hivyo umeshaanza. Tumeweza kubarikiwa na kuona tofali si chini ya 300 ambazo Mungu ametubarikia kuwa nazo, mifuko ya simenti ambayo tayari imeshafika, na kuna baadhi ya watu pia ambao wanajitolea na kwa ajili ya sadaka yao kuweza kuhakikisha mpaka hili hema la Bwana linakamilika, naye Kristo pekee ndiye anayeweza kujenga. Nikwambie kwamba hata wewe ambaye upo sasa hivi unanitazama, ipo fursa zaidi ya kuweza kutuma sadaka yako kupitia namba ambayo unaiona kwenye screen yako. Tuma sadaka yako kupitia bank, tuma sadaka yako kupitia mitandao ya kijamii ambayo umeiona, mitandao ya simu ambayo unaiona hapo, kama vile kama unatumia Tigo Pesa, unatumia Airtel Money, unatumia Tigo Pesa yani Yas, au unatumia Airtel Money ama unatumia M-Pesa. Unaweza ukatuma pia sadaka yako huko. Maombi na maombezi pia namba ipo kwa wale ambao unahitaji maombi na maombezi, namba unaiona hapo kwenye screen. Unahitaji ushauri wa masuala yote ya kiroho, nao pia tupo kwa ajili ya hiyo kukusaidia wewe ambaye upo sasa hivi unateseka na changamoto ya namna yoyote ile. Mungu yupo na anafanya na anatenda iliyo kweli. Kituo cha Gombo Maranatha Church linakukaribisha muda wote, malango yapo wazi, watumishi wa Mungu wapo masaa yote, ni wewe tu kujiongea na kuja kwa ajili ya hii huduma na Mungu atakufungua na kubarikia. Mimi naitwa Frank Mtwenge, bado naendelea kukuonyesha ni namna gani ambavyo Mungu anazidi kufanya na kutenda, ni kwa namna gani ambavyo amezidi kutubarikia na kuzidi kutuonyesha matendo makuu na yale ambayo anazidi kutuonekania. Naomba uje waoneshe watu kwamba ni kwa namna gani ambavyo Mungu anafanya, anazidi kubarikiwa kila siku. Na hizi ni tofali ambazo zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa hema lake, na hii ni hatua ya awali tu kama nilivyoweza kukujuza. Lengo kubwa ni kufunika eneo lote hili ambalo lipo la jengo hili, na Mungu anatuwezesha. Tunatamani ndani ya mwezi huu tuwe tayari tumeshafanikisha ujenzi wote wa hema hili, na hizi ni tofali ambazo zinatumika kwa ajili ya huu ujenzi. Haikusukumi wewe au haikupi changamoto yoyote ya kusema kwa sababu zipo basi nisiongeze. Hapana, unaweza kugusa kwa ajili ya kuweza kuongeza katika hili. Mungu atakubariki sana na atazidi kukuinua, na natamani sana uendelee kuona mchakato huu mzima tangu unaanza mpaka unapokamilika. Tupo Gombo Maranatha Media kukuonyesha tangu awali mpaka pale tutakapokamilisha hema lake hili, kuanzia hatua ya msingi mpaka pale tutakapoweza kuliezeka. Na Mungu wa mbinguni yeye pekee tunafanya, sio kwa sababu ya sisi, hatujifanyii sisi pekee. Karibu sana kwenye hema la Bwana Yesu Kristo, Gombo Maranatha Church. Tuko Kidimu, mkoa wa Pwani, pia tunapatikana Dar es Salaam, Delini. Ukifika pale Kibamba shule, ulizia kanisa la Gombo Maranatha Church na wewe utafika. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuinua zaidi na zaidi ya pale ambapo upo. Endelea kutazama ni kwa namna gani plani ilivyo na wapi ambapo tumeanzia na wapi ambapo tunatamatisha. Mimi naitwa Frank Mtwenge, karibu sana.